Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, risalatuna al-yawm, ujumbe wetu au barua yetu ya leo itazungumza kuhusu dozi nne za kusafisha moyo. Ndugu zangu Waislamu, inna dawa alqalbi, hakika dawa na tiba na kinga ya moyo, murakkab, imefanyika na kuungana min arba'ati anasir, katika vipengele vinne vikuu, ili moyo upate kutibika na kunyooka na kutengenea. Wahia, na vipengele hivi au dozi hizi nne ambazo ni muhimu kutengeza moyo wako ili upate kunyooka ila tariqi mustaqim, katika njia ya haki ile nyoka. Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu, al-aqidatu as-sahiha, iwepo aqida iliyokuwa sahihi yenye iman ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu, peke yake, la sharika lah, bila kumshirikisha na yote ile. Aqida hii iwe imedhibiti na imetulia katika nafsi yako, haitetemeki wala haibadiliki katika hali min al-ahwal. Kwa hivyo ni aqida ambayo sahihi, si aqida potofu ya kumwamini Allah kumbe wewe una mambo yako ya shirki, una mambo yako ya itikadi mengine ambayo ni potofu. Ndugu zangu Waislamu, jambo la pili au dozi ya pili ya moyo ili upate kutengeka na kunyooka ni al-amalu as-salih, matendo yako mema utakayofanya kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hufanyi isipokuwa kwa ajili ya kutaka ibtighaa maradhati rabbik, kwa ajili ya kutafuta ridha na matarajio ya kupata malipo kwa Mola wako. Innal ladhina amanu, hakika wale ambao walioamini, wa amilu salihati, kisha wakatenda matendo mema. Na matendo mema yako ya ambayo lazima uyafanye ya wajibu, kuna matendo mengine ya sunna na nawafil na mengineyo. Ndugu zangu Waislamu, dozi ya tatu ambayo ni muhimu vile vile, alkalimu tayyib, uwe ni wenye mazungumzo mazuri ya kuweza kuzungumza kwa watu na wenzako na mbele ya watu wote kwa jumla. Mazungumzo ambayo hayaonyeshi uongo, hayaonyeshi khadaa, hayaonyeshi uzushi au kusengenya. Mazungumzo yawe na kweli na ya haki, mazuri. Waqulu linnasi husna, Allah anasema nasemeni kuambia watu wote kwa maneno mazuri. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa huna neno zuri, basi fal ahsan kwako wewe ni kunyamaza vizuri, ukanyamaza. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho basi aseme yenye kheri na mazuri, au liyasmut, au ikiwa hana hayo basi anyamaze, sio unasukuma na kueneza mambo ya uzushi na batili.
Ndugu zangu Waislam, dozi ya mwisho na ya nne ili moyo wako utengenee ni dozi ambayo muhimu, al-akhlaqu al-fadila, tabia njema, vile vile mwendo mzuri, tabia zenye kuvutia. Ndio maana Allah akamsifu mja wake mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yeye Muhammad una tabia zilizokuwa nzuri na tukufu. Ni kuonesha mwendo mzuri, tabia zako ambazo una taamul, unashirikiana na wenzako, unashirikiana na jirani zako, unashirikiana na ndugu zako na wengineo, ziwe muamala alhasana, muamala mzuri, ukae nao kwa vizuri, uvute nao subra, usamehe, uwe mkarimu, uwe mpole, uwe shujaa, uwe mengi yenye kheri, ili tabia hizo ziwe ni nuru na mwongozo kwa mwingine. Wallahu a'lamu wa ahkam.